Naam, karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ambapo bado tupo na mwalimu katika kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo majumbani kutokana tu na lile agizo la serikali la kufunga mashule ili kupambana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa COVID-19. Hivi sasa nataka kufahamu kwa namna gani wanafunzi wanapaswa kuishi katika kipindi hiki ambapo wamepata hiyo likizo. Mwalimu, tunafahamu kwamba wanafunzi wapo likizo hivi sasa, lakini wao binafsi, wazazi wao wakiwa wameshatekeleza jukumu na la kwanza, wao binafsi wanapaswa kuishi vipi ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kubaki na ubora ule ule kama wapo shuleni?
Naam, nashukuru sana pia kwa swali lako zuri. Ni kweli kwamba wanafunzi na wao wanatakiwa wawe na ile tunasema self motivation, kwa maana kwamba wajue baada ya shule kufunguliwa au baada ya tamko la serikali litakapokuwa limetolewa, kitu cha kwanza katika shule nyingi ninachoamini watarudi kufanya mitihani ambayo iliahirishwa siku chache kabla ya zuio la serikali. Kwa hiyo wajue kwamba wanatakiwa waendelee kujisomea masomo mbalimbali kwa njia ambazo ni rahisi kwao, na labda niseme kuna changamoto ambayo ipo kwa nchi yetu kwamba tukisema wanafunzi wasome katika masuala ya kimtandao, ni shule nyingi hazina hiyo access, lakini bado mwanafunzi tunaamini kwamba wapo ambao waliporudi majumbani mwao au nyumbani kwao walikuwa na madaftari, walikuwa na vitabu mbalimbali, lakini bado kwa wale ambao wazazi wao pia wana ule uwezo wa kuweza kuingia katika mitandao, wawasaidie au wanafunzi waweze kutumia vyombo vya habari kwa kutafuta baadhi ya sehemu au zile link ambazo zina masomo moja kwa moja ambayo zitawasaidia wao kwa ajili ya kujisomea. Yani hapa naomba niweke angalizo kwamba yawezekana mwanafunzi akawa na hiyo access ya kimtandao, lakini akawa anatafuta vitu vingine ambavyo havihusiani na masomo. Kwa hiyo wanafunzi wajikite zaidi katika kusoma yale ambayo yatawasaidia wao kwa ajili ya kubaki katika ule mstari wa kujifunza, ili watakapokuwa wamerudi shuleni, kama watakutana na hiyo mitihani waweze kufanya vizuri na isiwe kinyume chake. Kwa hiyo kwa mfano hapa nina nyenzo ambayo tunaweza au wanafunzi wanaweza kuitumia wakaitafuta na kuweza kuitumia katika kipindi hiki ambacho tuko katika katika tatizo hili la Corona. Hapa tuna jarida kama hili, jarida la Academy ambalo linatoka kila siku ya Jumatano, ambapo ndani yake ukijaribu kulichunguza kuna mada mbalimbali za masomo mbalimbali kuanzia ngazi ya shule ya msingi mpaka ngazi ya kidato cha sita. Kwa hiyo na masomo ni mbalimbali. Kwa mfano ukiangalia humu kuna geography, kuna science, kuna Kiswahili, kuna hesabu. Kwa hiyo ni jarida zuri ambalo kile nilichokuwa nakizungumzia kwamba wanafunzi wanaweza wakatafuta vyanzo kama hivi vya kuweza kujifunza katika kipindi hiki ili waweze kubaki katika ule mstari wa kujifunza na wasiwe wanajikita labda kuangalia majarida au magazeti yale ambayo kwa namna moja ama nyingine yanakuwa hayawatowasaidia isipokuwa yatakuwa yanawapotosha. Kwa hiyo kama nilivyosema hapa, jarida hili la Academy nimejaribu kuliona ndani yake kuna masomo mbalimbali na nimesema linatolewa na kampuni ya Daily News ambayo ni kampuni ya magazeti ya serikali. Kwa hiyo nadhani kwa wanafunzi au kwa wazazi wale ambao wanaweza kulipata hili, linaweza likawa kama mojawapo ya chanzo kizuri cha kuweza kujifunza katika kipindi hiki. Asante.